Njema. Sabato njema. Makambi mtaa wa Bunju 2025. Makambi mtaa wa Bunju 2025. Nitakwenda nikimtumainia Yesu. Ninayo furaha mbele za Mungu kwa ulinzi wake na utunzaji wake mwaka mzima mpaka tumefikia kambi hili. Na kipindi kilicho mbele yetu ni kipindi cha shule ya Sabato mezani. Na mwongozaji wa kipindi hiki katika siku ya leo ninaitwa Shefu Naomi Mongo. Nami nimetembelea katika mgahawa wa, naona katika bango lao la ofisi yao panaitwa Wawabu Katara. Wawabu Katara ni wamama wazuri, wako simati, na nimefurahi kutembelea katika mgahawa wao. Akina mama, habari za leo?
Nzuri.
Habari za kazi?
Nzuri.
Nimefurahi, wameninong'oneza kwamba mgahawa wao hujishughulisha na uandaaji na upishi wa chakula cha kiroho. Ulishawahi kukutana na mgahawa kama huo? Basi wewe kama unahisi una njaa, kama unahisi una upungufu wa viinilishe katika roho yako, hakika leo utakwenda kutoshelezwa. Karibuni sana. Lakini wamama hawa wanasema kabla hawajaanza kazi zao za kila siku za upishi na maandalizi ya chakula, wao huanza na uimbaji, na wametamani waimbe pamoja na wateja wao. Wateja karibuni, na sisi hapa katika mgahawa wetu tutasimama na sote kwa pamoja tutaimba wimbo namba 82 katika vitabu vya nyimbo. Karibuni sana.
Wateja wetu tunaomba muendelee kusimama na acha ni wasogelee mama hawa. Chef Violet, ninahisi umeandaa chakula kizuri kwa ajili ya wateja wa leo. Na unaweza ukashare na sisi kwamba umeandaa nini na ukatusevia tukapata kushiriki pamoja? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi mpishi na husika na mambo ya mafungu ya kukariri katika chakula changu. Katika chakula changu huwa tunakariri mafungu ya Biblia. Kama ambavyo lesoni yetu ya watu wazima inatuonyesha kwamba kuna fungu la kukariri, basi katika chakula changu ni kukariri mafungu ya Biblia. Nami nimekariri fungu la Biblia linalosema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Inapatikana katika Timotheo ya pili 1 mstari wa 7.
Jamani, mnasemaje kwa pishi hili? Amina. Basi ninamuona Shefu Judith. Shefu Judith, wewe ni mama mchungaji. Katika mgahawa huu wewe unajishughulisha na mapishi gani? Karibu.
Mapishi yangu kwanza nataka ataangalie wengine wamepika nini. Hebu nione hapa. Hebu. Siwezi. Naona pishi liko hapa. Pishi langu la leo. Mimi kabla sijatoka kitandani, kabla sijafanya kitu chochote, namuomba Mungu ili anisaidie nipike vizuri. Kwa hiyo naomba wateja wetu tupige magoti tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Baba uliye juu, Baba tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Asante Baba kwa kutuleta katika hekalu lako. Kuna watu wengine wameshindwa kufika asubuhi hii. Baba, sisi hatujafanya lolote jema ili tuweze kufika hapa. Baba, tunakushukuru kwa kambi hili ambalo linaanza leo. Wabariki wote watakao hudumu, wabariki viongozi wote, wabariki washiriki wote, wakubwa kwa wadogo. Asubuhi hii tunapoanza programu hii, tuomba utuongoze, uwe pamoja nasi. Baba, tufungue akili zetu na mawazo yetu. Tutakapomaliza kambi hili tuseme asante Mungu, tulifika katika kambi. Bariki asubuhi tunapoendelea na program, kila mmoja wetu katika jina lako Yesu. Amina.
Basi wateja wetu tunaweza tukarudi katika meza yetu na tukaendelea kutulia na kuona wapishi wetu wameandaa nini kwa ajili ya roho zetu, maana wao wanaandaa chakula cha kiroho peke yake. Ninamuona Shefu Martha kama ameshika kisemeo. Shefu, karibu na utuambie kwamba ninaona hotpot lako kama zuri kuliko jingine.
Asante. Kweli.
Wewe umeandaa nini? Na najua una mambo muhimu sana. Niambie pamoja na wateja wetu kwamba utatulisha lini. Karibu tusevie.
Asante. Nasikitika tu wale wanaochelewa wakati wa chakula breakfast kwamba hawatafaidika na vyakula hivi. Kwa hiyo naomba sana siku nyingine tukiambiwa kwamba breakfast tutachukua saa, au tutakula saa ngapi, basi tuhimizane tufike. Nina mambo mazuri. Mimi chakula changu kizuri. Na nimekiandaa kwa akili zote. Inaitwa ukuziaji. Naomba msikilize vizuri namna ambavyo waandaaji wa masomo haya wanavyotuhimiza, na hasa tunapokuja na wageni.
Somo linasema ukaribishaji katika Sabato ya wageni. Na hata katika makambi tunakuwa na wageni. Kwa hiyo jitahidini sana mchukue ushauri huu, utawasaidia sana kuhakikisha kwamba wageni wetu wanakuja nasi kila siku. Anaanza na kusema kwamba Sabato za wageni ni moja ya njia bora na zenye mafanikio makubwa ya kudumu kama zikipangiliwa na kufanyika vizuri. Wageni watajisikia wako mahali pa salama na watatamani kurudi tena. Zifuatazo ni baadhi ya njia zinazoweza kufanya mapokezi ya wageni katika shule za Sabato yawe mazuri na yalete matokeo mazuri ya kudumu. Kwa hiyo naomba kila mmoja azingatie hili, kwamba andaa kikosi maalum cha kupokea wageni wanaoingia kanisani na kuwapeleka kwenye eneo maalum lililoandaliwa kwa ajili yao. Wakaribishaji wawe wachangamfu na wabunifu, wawe pia wanafahamu wageni. Kama umemwalika mgeni kuja kanisani, kwa kadri itakavyowezekana mfuate nyumbani na nyumbani kwake na uje naye kanisani. Baada ya ibada ya chakula cha pamoja, msindikize na kumkaribisha tena kanisani wakati mwingine. Nyingine ni kwamba endapo umemkaribisha mgeni kanisani, jitahidi kadri iwezekanavyo ukae naye. Msaidie kufungua Biblia na kitabu cha nyimbo. Kama kanisa linatumia projekta, wageni wakae mahali ambapo wataona vizuri nyimbo zinazowekwa ubaoni. Wakati mhubiri akihubiri, asitaje aya za Biblia kwa haraka, na aya hizo zionekane kwenye ubao kama watatumia projekta. Sabato za wageni ni vizuri ziimbwe nyimbo ambazo ni rahisi kwa wote kuziimba, kwa sababu wale ni wageni, inawezekana wasizijue hizo nyimbo, lakini kwa kuimba namna hiyo ina maana watajifunza. Wageni wapewe maelekezo muhimu ya sehemu muhimu kama vile chooni, ili wageni wavutiwe na kutamani kurudi tena. Hubiri liwe baraka kwa wote, lisilemee upande mmoja. Kulikuwa na kawaida kwamba kabla kwamba Sabato za wageni ndio wakati mwafaka wa kuhubiri na kufundisha mafundisho yanayotutofautisha na madhehebu mengine. Jambo hili si sahihi, kwa sababu Sabato ya wageni ni mahali pa kujenga mahusiano mazuri. Kama ni mazingira ambayo watu wamezoea kualikwa kwa kadi, tengeneza kadi maalum za mwaliko kwa ajili yao na uhakikishe zimewafikia kwa muda. Kila kitu kinachofanyika kiwe kinawahusu wote. Wageni wakaribishwe na kutambulishwa kwa jinsi ambavyo haitawakwaza, badala yake iwe ni baraka. Jaribu kufahamu changamoto wanazozipitia wageni uliowaalika ili ziombewe kanisani. Hata hivyo, jambo hili linatakiwa lifanyike kwa uangalifu sana, maana wengine hawapendi mambo yao yajulikane na watu wengine. Weka maelekezo au ramani sahihi ya kufika kanisani. Kama kanisa liko mahali penye ugumu na wa kupafika, ikiwa ni pamoja na barabara nyingine zinazochanganya wageni. Usisahau kuwashukuru wageni kwa kufika kwao na kuwakaribishe tena. Zawadi nzuri kwa wageni ni vitabu vya Roho ya Unabii. Hitimisho. Sabato hizi za wageni zinapaswa kuwahusisha watu wale ambao ni Waadventista wa Sabato kuwa sehemu ya Sabato hizi za wageni zinapaswa kuwahusisha hata wale ambao si Waadventista wa Sabato kuwa sehemu ya maandalizi ya Sabato ya wageni. Wanapaswa kujisikia kuwa shughuli hii ni yao. Hivi karibuni Sabato za wageni zinawashirikisha wageni katika maandalizi ya Sabato ya wageni. Zimeleta ufanisi mkubwa mno katika kuwaleta wengine kwa Yesu. Mnasemaje? Kwa hiyo naomba kama umekuja na mgeni, hakikisha umekaa naye, mpe mazingira ya kanisa.
Amina.
Kama mnavyoona hata kwenye sherehe mkifika lazima uelekezwe ili mgeni akae pale, lakini akiwa comfortable, anajua kwamba huduma zote atazipata. Karibuni sana na tuyachukue haya tuanze kuyatekeleza. Karibuni sana.
Wateja wetu mnasemaje?
Jamani, chakula kitamu sio kitamu? Kinatufaa hakitufai? Basi ninaye shefu mmoja matata sana. Shefu huyu yeye ni maarufu kwa upishi na uandaaji wa chakula cha mataifa mbalimbali. Shefu Ellen,
Naam.
wewe nilitambulishwa na mwenyekiti wa mgahawa huu kwamba wewe huandaa vyakula vya mataifa, na nipende tupende kuwasikia uwaeleze wateja wetu kwamba leo utawasevia kitu gani katika chakula au unapika kutoka nchi gani. Karibu sana.
Asante sana. Kweli mimi ni mpishi, lakini sio mpishi sana kivile, isipokuwa huwa nina wapishi ambao huwa wanapika alafu mimi wananiandalia chakula na kileta kwenye huu mgahawa. Nilikuwa nimetembelea nchi moja ya Indonesia. Kule Indonesia nilikutana na mpishi mkubwa wa pale hotelini pale Papua Guinea. Huyu mpishi alikuwa anaitwa Arimi. Huyu Arimi alikuwa sawa ni mpishi, mwandaaji, na mimi wakati ninafika pale akanikaribisha ili niweze kula chakula cha pale. Nikasema ili kuweza kula chakula cha pale, naomba uniandikie orodha ya vitu vyote vinavyohusiana na hicho chakula. Alafu mimi kwa vile nasafiri leo, hivi ndio nimefika leo kutoka Indonesia na nimekuja na kapu zima la vitu vya kutoka Indonesia. Chakula chenyewe ni kitamu, naomba mkisikilize kwa makini. Chakula hiki kinaitwa Miujiza sehemu ya kwanza. Yaani katika hiki chakula kuna sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sasa mimi leo naenda kuwadodosea kidogo tu katika sehemu ya kwanza. Nikamuuliza Alimi, umemaliza? Akanambia ndio nimemaliza. Akanipatia. Basi ndio leo nimefika na hiki chakula ambacho kwa kweli ni kizuri, kwa sababu tutajifunza namna gani wanavyotayarisha wao kule, kinakuja mpaka hapa, na mimi ni mwakilishi wenu wa hiki chakula. Arimi ni mwandaaji wa chakula cha ambacho kinaliwa na watu wote ulimwenguni. Sasa katika sehemu hii ya kwanza, Arimi sio tu kwamba yeye ni mwandaaji wa chakula, lakini pia ni mwalimu katika shule ya Waadventista wa Sabato wa mishonari kule Papua, Indonesia. Katika hiyo shule yeye alipelekwa, sawa, alikuwa ni mpishi, lakini alipelekwa pia ili kwenda kuwa mwalimu kufundisha wanafunzi habari za Yesu. Katika ile shule alikuwepo msichana mdogo sana. Yule msichana mdogo katika kusoma kwake na alivyokuwa akifundishwa, akamwambia siku moja, mwalimu Amiri, kule kijijini kwetu ni mbali, lakini yupo mama mmoja ambaye hawezi kutembea. Hakuweza kumuuliza ni kwa nini, alijifikiria hawezi kutembea, ndiyo ni mbali sana, ndiyo ni mbali sana. Amiri akalichukua hilo, kwani lilimgusa sana. Kwa nini yule mama hatembei? Na kwa nini huyu msichana mdogo anaambie? Basi ndipo alipoamua akamtafuta rafiki yake. Rafiki yake huyu ni missionari. Akamweleza kwamba kuna mama mmoja katika kijiji cha Papua Indonesia kule hawezi kutembea, twende siku moja tukamtembelee. Wakaondoka yeye na rafiki yake, wakatembea umbali wa masaa 8 mpaka wakafika kwenye hicho kijiji alichokuwepo yule mama ambaye hawezi kutembea. Yule mama alikuwa anaishi kwenye banda moja la nyasi. Wakabisha hodi, wakakaribishwa, wakaingia. Lakini hawakuweza kuelewana na yule mama kumuuliza maswali kutokana na lahaja zao zilikuwa tofauti. Ndipo hawa walipoanza kuongea kwa ishara ya alama. Wametumia ishara ya alama kwa yule mama, naye bahati nzuri akaielewa ile ishara waliokuwa wakimuulizia maswali, anawaeleza. Ndipo alipowaeleza kwamba mimi nilipata ajali, nilianguka na goti langu hili mnaloliona limevimba, siwezi hata kutembea. Ni kweli goti lake lilikuwa limevimba na lilikuwa lina kidonda. Wakashindwa watafanya nini, kwani wao sio madaktari, hawaelewi kitu chochote kuhusiana na utabibu. Basi wakatoka nje kidogo, wakaelezana, sasa mwenzangu, tufanyeje? Kitu tutakachoweza kufanya hapa, labda huwa kuna tabibu mkuu anaitwa Yesu, twende tukaombe. Wakatoka nje wakaomba.
Walichoomba ni kwamba Baba, tafadhali tupatie hekima na namna ya jinsi tutakavyoweza kumponyesha huyu mama. Wakarudi ndani. Baada ya ombi wakarudi ndani. Baada ya kurudi ndani, majirani na wenyewe wakawaona hao wageni waliokuja kwa huyu mama ni wakina nani, na wenyewe majirani wakakusanyika katika kibanda cha yule mama. Sasa na wenyewe kwa kweli hawajui kujieleza kutokana na ile lahaja ambayo hawawezi, lakini katika lugha ya alama hiyo waliweza kuelewa. Sasa ndipo yule Arimi akasema, sasa hatuna namna ya kuweza kumsaidia, lakini naomba mimi kwenye mkoba wangu huwa natembea na dawa za asili. Dawa za asili hizo ni mkaa na vidonge vya vitamini C. Akasema sasa tumsafishe. Wakamsafisha kile kidonda. Kweli kilikuwa kidonda kikubwa, na yule mama alikuwa analia kwa maumivu makali sana. Wakamsafisha kwa uangalifu ili asiendelee kupata maumivu. Ndipo walipomaliza wakamwekea ile dawa ya asili aliyokuwa nayo kwenye mkoba. Alivyomaliza kumwekea kwenye mkoba, yule mama uso wake ulibadilika ukang'aa sana. Na yule mama alivyowaona tu vile, alikuwa anatumaini kwamba sasa nitatembea. Mama yule alikuwa anakaa yeye peke yake na watoto wanne tu. Mume wake alivyoona hawezi kutembea, hawezi kufanya nini, mume wake akamwacha. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana kupata msaada wa kwenda hospitalini, na hospitali iko mbali sana na kijiji. Basi baadaye walivyomaliza hapo wakasema habari za Yesu. Amiri akawaelezea habari za Yesu. Wale majirani na wenyewe wakasikiliza. Mmoja wa majirani akasema, huyo Yesu ni nani? Mbona hatujawahi kumsikia? Hata huyu mama na yeye aliyekuwa anaumwa akasema, hata mimi sijawahi kusikia habari zozote hizo unazosema kuhusiana na Yesu, lakini kwa kuwa ninaumwa basi nitamkubali. Wakaendelea kuomba na kufanya huduma zote zilizokuwa zinahitajika pale. Majirani walifurahi sana, wakasema, huyu Yesu unayemwongelea huyu, mbona mna... Wakamuuliza, Amiri akauliza, mbona mnalia? Wakasema, tunalia kwa sababu wakati unaelezea hayo mambo alafu baadaye ukatuambia tuombe, tulisikia kama mtu alikuwa na tafasiri kwenye mioyo yetu na limetugusa sana. Basi na sisi tutamwamini huyo Yesu ambaye ulikuwa unatufundisha. Waliendelea hivyo, huyu mama akaendelea, na kweli alivyomwamini Yesu na yeye ndiye aliyekuwa mponyaji wake, kweli alimponya na yule mama akaanza kutembea, mpaka majirani wakamshukuru Mungu na wakaamini, wakaendelea hivyo. Hicho ni chakula ambacho nikiwa nakipata kutoka Indonesia. Amiri aliahidi kurudi baada ya juma moja, baada ya kwenda kumwangalia hali yake. Na kweli aliporudi alimkuta yule mama nyumbani anatembea na akamkaribisha vizuri. Somo linasema kwamba omba kwa ajili ya watu ambao hawajafikiwa huko Papua, Indonesia. Sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 ya robo hii itasaidia kujenga madarasa, jengo la utawala, maktaba na bwalo la chuo cha Waadventista cha Papua, Indonesia. Chuo kilihamia katika eneo kilipopo sasa hivi huko Nabire baada ya majengo ya chuo cha zamani katika sehemu nyingine ya Papua kuharibiwa na mafuriko mwaka 2019. Kwa sasa wanafunzi hukutana katika madarasa ambayo yameazimwa na kutoka katika chuo ya Adventista. Asante Waadventista, asante kwa kupanga kutoa sadaka yako ya 13 ili kusaidia chuo juma lijalo. Taarifa ya kweli. Baadhi ya vyakula vinavyotumiwa sana nchini Indonesia ni pamoja na wali wa kukaanga, mboga mbichi katika rojo ya karanga na kachumbari iliyotengenezwa kwa mayai ya kuchemsha, viazi vilivyochemshwa, tofu iliyokaangwa na karanga. Hivyo ndivyo vyakula vya kweli vinavyotumika kutoka Indonesia. Nami nasema asantene, Mungu awabariki. Karibuni tena katika safari yangu ya kwenda Indonesia wiki ijayo. Mungu awabariki.
Amina. Mnasemaje kwa chakula hicho cha Indonesia? Basi wamama hawa walinidokeza kwamba wao kabla ya kuanza na baada ya kazi zao huwa wanamtukuza Mungu kwa ajili ya uimbaji. Basi wamama, karibuni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Tunakushukuru Mungu, umetulinda kwa mwaka mzima, tumefikia kambi lile, sifa utukufu ni kwako. Tunakushukuru Mungu, umetulinda kwa mwaka mzima, tumefikia kambi lile, sifa utukufu ni kwako. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima. Tumekuja na sadaka zetu na maombi yetu uyasikie. Tumekuja na watoto wetu, utupokee Mungu wetu. Tumekuja na sadaka zetu na maombi yetu uyasikie. Tumekuja na watoto wetu, utupokee Mungu wetu. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima. Utubariki kambi hili, liwe baraka maishani mwetu, tujaze Roho Mtakatifu, atembee nasi daima.
Mnasemaje kwa wamama hawa wapishi wazuri? Basi na huo ndo mwisho wa kipindi hiki, lakini nilitembelea katika mgahawa huu na mwenyekiti wa mgahawa huu anaitwa Shefu Judith. Shefu Judith, una chochote cha kusema katika mgahawa wako huu kama mkuu wa kituo hiki? Karibu sana.
Asante sana. Mimi nimefurahi sana kuwa katika mgahawa huu. Sisi tunaenjoy sana mgahawa huu. Napenda kuongea kwamba katika shule ya Sabato lazima kuwe na vyakula mbalimbali. Tunasema shule ya Sabato ni moyo wa kanisa. Sasa kama ni moyo wa kanisa vinaungana. Shule ya Sabato pamoja na mahubiri. Nafikiri shule ya Sabato inafungua mlango ili watu waelewe mahubiri. Sasa inabidi tuweze kuwahi katika shule ya Sabato.
ili watu waweze kupata vyakula vyote vitakavyotolewa. Ina maana kwamba watu wengi wanaochelewa wanakuja saa 5, wanakuja saa ngapi, wanakosa kitu fulani cha kuweza kuwasaidia katika maisha. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba tutengeneze vyakula mbalimbali watu washibe. Katika mwili tunavyokula, tuna vyakula vya kujenga mwili, vya kutia nguvu, madini na kila kitu. Kwa hiyo hata katika Ukristo tunahitaji vitu vya namna hiyo ili tuweze kukua kiroho. Na waalika kwamba tukifanya ubunifu katika shule zetu za Sabato, tutapata wageni wengi ambao hawatataka kumisi shule ya Sabato. Kila siku wanataka wafike on time. Mungu awabariki sana.
Amina. Jamani, ninashukuru sana. Basi nifanye utambulisho kwa hawa mashefu ambao wametuhudumia siku ya leo. Shefu Violet alileta fungu la kukalili. Karibu wapungie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na shefu aliyeleta fungu nini ombi kuu ni mama mchungaji, Mama Judith Mwamakamba, karibu wasalimie.
Bwana asifiwe.
Na aliyetuletea ukuziaji ni Shefu Martha Chayo, karibu tupungie.
Bwana ni mwema.
Na aliyeleta nchi za mbali ni Mama Ellen Soga, karibu.
Haleluya, watu wa Mungu, mbarikiwe sana.
Amina. Na mwenyekiti wenu ambaye nilikuwa shefu mkuu ninaitwa Naomi Mongo, na hawa pia ni memba katika mgahawa wetu, lakini tuliokuwa zamu leo ni hawa waliohudumu. Basi Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mwenyekiti wa eneo hili wa mtaa huu ambao ni mkurugenzi wa kanisa ambapo ulipo mgahawa huu wa Wawabu. Karibu sana mkurugenzi wa shule Sabato.